Tuvuke sasa hadi katika kaunti ya Embu ambapo wanafunzi wa shule ya msingi ya Kaveti kauntini humo na wakazi wa maeneo yaliyo karibu wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kufunguliwa kwa barabara mpya yenye kilomita 1.5 inayounganisha vijiji viwili eneo hilo. Ujenzi wa barabara hiyo inayoongozwa na mwakilishi wadi wa Kieni Kusini Barnabas Njama na inagharimu shilingi milioni 1.8 italeta afueni kwa wanafunzi wa shule hiyo ambao watafika shuleni na hata kurudi nyumbani kwa urahisi. Kwa muda wa miaka 10 sasa, wanafunzi hao wamelazimika kutumia vichochoro na kupita katikati mwa shamba binafsi, swala lililolazimisha wazazi wengi kuwahamisha wanafunzi wao.
Hii njia tumefungua leo itasaidia wakazi wa Kaveti, sababu watoto wa ng'ambo hili watakuwa wanavuka ng'ambo ile ingine na watakuwa na shida ya kwenda shule. Na ile shule ya Kaveti ilikuwa na watoto wadogo sana venye mmeiona. Na saa hii wale wazazi wako hapa wametupromise ama wametuaidia ya kwamba wale watoto walikuwa wako pande hii wote sasa nikimaliza kutengeneza hii njia watavuka na watafanya transfer wapelekwe shule iko karibu na wao.
Hali hii ya barabara imefanya masomo kuzorota katika hii shule ya Kaveti. Imewasababishia wanafunzi wengi sana shida za kisaikolojia, kwa sababu ni vibaya sana mwanafunzi kurauka asubuhi, hajui apitie njia gani, masomo yanamgoja shuleni, na pia hajui atakavyofika kwao nyumbani.
Kwa tunashinda sana, watoto walikuwa wanaombea pali pa kwenda wakikunja shule, tulikuwa tunaomba parapara kwa majirani, na sasa tumesaidika sana, na tunasema ni asante juu tukifunguliwa njia watoto wamesaidika sana.
Hiyo shida yenye tumekuwa tukipitia kama wanafunzi, unatoka nyumbani ng'ambo ile ingine, ukifika shule njia imefungwa, inakubidi ushunguke njia mrefu ili ukaweze kufika shule. Ukifika shule umechelewa na itakubidi mwalimu akuchape kwa sababu a lifetime ni 6:30 na umekuja saa 2, itakubidi akuchape.